Sifikiri kama kuna mchezaji yoyote ambaye anatakiwa kulaumiwa, kuanzia goalkeeper Aishi, lakini hata wachezaji ambao walijenga ukuta. Ukiangalia jinsi ambavyo mpira umepigwa, kwanza ukuta wenyewe wachezaji wote waliruka, tena waliruka kwenye kimo kikubwa. Mpira kama ulienda juu hivi alafu ukarudi chini. Nafikiri ulipita sehemu ambayo alikaa Mbwana, na ukimwangalia Mbwana aliruka kweli kweli, lakini ndio hivyo mpira ulienda juu zaidi. Aishi alipanga ukuta upande wake wa kushoto, yeye alikaa upande wake wa kulia. Nasema kwenye set pieces hivyo ndio inavyotakiwa kuwa. Angefungwa labda upande ambao yeye yupo kidogo ingekuwa ina mashaka, lakini amefungwa kwenye upande ambapo ukuta ndio umepangwa. Kwa hiyo kwangu mimi goli la pili
Ulikuwa unamzungumzia mtu aloruka sana, alikuwa ni Novatus Dismas.
Novatus karuka, lakini bado mpira umepita pale pale.
Karuka kweli kweli.
Kwa hiyo unaweza kuona mi kwangu goli la kwanza kweli kuna watu ambao walitakiwa kuwajibika lakini hawakuwajibika ipasavyo, lakini goli la pili nafikiri mpigaji wa ile mpira wa foul alifanya kazi kubwa sana.
Mpigaji wa foul alifanya kazi kubwa sana. Wa Tanzania kama kawaida yetu, tayari lawama zikawa zimeporomoshwa. Alikuwa naziona pale.
No, kuna muda kitu ambacho saa nyingine tunapata judgment ni kwamba kuangalia kwenye replay.
Yeah.
Unajua ukiangalia replay sio real time. Replay tena ule mpira ni kama vile unaona kumbe haukwenda kwa kasi huu, lakini real time umeenda na kasi na power. Kwa hiyo unaweza ukasema labda Manula mkono wake ule ungekuwa imara zaidi kwa sababu mpira bado ulifika, yani alifika kwenye mkono wake ulifika kwenye mpira. Labda wasema mkono wake ungekuwa strong zaidi. Lakini licha ya kusema mkono ulikuwa strong, mpigaji amefanya kila kitu sahihi. Kwamba golikipa yuko kulia, gap lipo kushoto na ukuta ndo ulipo. Ninaweza nikavusha juu ya ukuta, yes. Mpira unaweza ukapata deep kwenda chini, yes, umewezekana. Umekuwa mbali kwa golikipa, yes. Golikipa unaweza ukasafiri ukafika, kasafiri, mkono wako uko imara kuutoa mpira, hapana. Je, niliupiga ulienda kwa kasi nzuri? Yes. Kwa hiyo kwangu mimi kama golikipa angecheza, hata mpigaji kwanza anamweka pembeni. Kafanya kila kitu sahihi. Juu ya ukuta, mpira umeenda juu, ukuta umeruka bado hajapata. Kama ule mpira umeenda juu unaweza ukadipu kwenda chini tena mpaka golini. Yes, umeenda. Kwa hiyo baada ya pale yani hata mpigaji anakuwa anabaki tu, okay, Manula unaweza ukafanya nini? Kwa Manula akasafiri, mkono wake haukuwa imara ya kutosha kuweza kuutoa ule mpira usiingie wavuni. Kama angefungwa ule upande wa kulia, na ambao ndio ugonjwa wangu mimi mkubwa yani kwa magolikipa. Kwa upanga ukuta wa kushoto umekaa kulia alafu ukafungwa tena kule kule. Nafikiri asingeweza kuepuka ile, yani hata kidogo. Yani leo tu ingekuwa tu kwake. Kwa hapa anaweza akatengeneza excuse afikiri mtu atamuelewa.